Kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kilifi wanawarai viongozi wa upinzani kuendelea kukaza kamba dhidi ya serikali ili kuboresha uongozi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mkutano wa kujadiliana na wananchi jijini Nairobi ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati bora zaidi ya kuboresha utendakazi katika idara tofauti.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wametuelezea hisia zao kuhusu jinsi serikali inavyoendeshwa.
Mkutano unastahili uwepo kwa sababu serikali ikosolewe, ijue makosa yake ni nini, kwa sababu ni lazima serikali iambiwe ule ukweli, kwa sababu haifanyie wananchi ilivyo sawa, inagandamiza wananchi.
Uchumi huwezi kuimarika kama uongozi ni huu, uongozi wa kukandamizana. Juzi wamesema kwamba tunataka upinzani ambayo iko strong. Upinzani iko strong, si ndio hiyo waliona jana? Kwani wanatarajia nini? Si alisimama akaongea yale yake yalikuwa moyoni. Tunataka uongozi mzuri, tunataka vijana kama wale wanaenda huko Kamkunji wawe na kazi ya kufanya. Kama wangelikuwa na kazi ya kufanya wangeenda Kamkunji.
Haya yanajiri baada ya mkutano ulioandaliwa jijini Nairobi na kinara wa upinzani Raila Odinga. Na hapa katika kaunti ya Kilifi, wakazi wanasema kuwa serikali lazima ikuwe na upinzani ambayo itakuwa inawaangalia kwa karibu katika kuwahudumia Wakenya.
Na ndio kurekebisha serikali. Sasa mahali wanaona wanapendi, wajirekebishe. Si kurarama kila wakati. Raila akinyamaza, oh, Raila amenyamaza, hataki kuongea kama mpinzani. Akiongea, oh, Raila anataka kutatiza hiki.
Naona serikali iko sawa. Unajua sasa wakati walipotoka waliokuwa pale ndani, naonekana pale ndani kuliporwa sana pale. Sasa wakati walipoingia pale hakukuwa na kitu. Sasa yeye ndo anaanza kuunda tena upya.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Huku sehemu nyingi humu nchini